Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mudathir Yahya Bas. Bwana, shughuli ya jana mliiona?
Yeah. Shughuli ilikuwa nzuri na binafsi mi nachotaka kusema ni kwamba wamefanya ambacho kinastahili kufanywa, na sijajua ni kwa nini.
Eh? Eh.
Unajua Stars yetu kuna muda inatuchanganya tunapokuwa hii kweli yani.
Katia tamaa.
Yeah, kuna muda unajua Stars
Sasa hauwezi ukaikatia tamaa, kuna namna
kukata tamaa huwezi, ni timu yetu, yani hatuwezi kukwepa, ni lazima
yani kinachotokea ni kwamba inakuweka ujielewi, yani kwamba
yani uelewi. Kuna muda ukiiwekea dhamana yani kwamba sasa Stars inaenda kupambana na inakutoa machozi. Inanikumbusha tulishinda na Uganda, ilikuwa Misri, neutral ground ambayo Uganda walichagua.
yeah. 1-0 ile assist ya Dick Job.
Tukaja hapa mama akasema watu waingie bure, tukaondoka pale tunalia chuma moja.
Tukala chuma moja.
Juzi
Alafu ile game unajua tulikuwa tunahitaji sare, tunahitaji alama moja tu.
sare tu tukaanza kujipa ugumu, tukaja tukashinda mechi inayofuata. Juzi tena tukaanzisha hamasa fresh nini, tunahitaji watu wakanunua mpaka magoli 3 plus, morali kubwa. Stars ikatutoa machozi, watu wakaondoka kimya kimya.
Au kuna namna zile hamasa ndio huwaga zinatuzingua zile.
Mimi najiulizaga na kuna muda tuwaache wapambane, alafu baadaye au wawekewe mzigo kwamba tukishafuzu kama hivi mambo mama ameweka, huenda kuna namna fulani kidogo itakuwa wao.
Unajua tukizungumzia hilo jambo, tukiangalia mechi 5 za Stars za nyumbani na ugenini, Stars imepata matokeo mazuri zaidi ugenini kuliko nyumbani.
Yes. Kabisa.
Kwa sababu kwenye hizo mechi hapo kuna ile okay, tukitoa ile AFCON ambayo yote ilifanyika Ivory Coast. Lakini tukichukua ile ya piga ni kupiga ile 1-1. Kuna ya Uganda tulipata ushindi, ilikuwa mchezo ulifanyika Misri.
Yeah.
Algeria tulitoka sare.
Ndio.
Zambia tumewafunga.
Ndio.
Kongo tumewafunga kwao wao wote na wataji.
Wakija hapa
Lakini wakija hapa mambo yanakuwa tofauti.
shughuli inakuwa nyingine kabisa.
Mi niliwaza kitu kimoja. Inawezekana Stars kuchezea kwenye ardhi ya nyumbani, si ndio? Wachezaji wanakuwa na pressure kubwa sana, pressure ya mashabiki, wanahitaji pia kuweza kufanya vitu vingi. Off mic tulikuwa tunaongea na Muhsini hapa, alikuwa anamtolea mfano Edwin Balua, si ndio?
Yeah.
Akasema kwamba ni aina ya wachezaji ambao wazuri kwenye upande wa kikosi cha Simba, lakini Taifa Stars kuna namna anashindwa kwa sababu anahitaji kufanya vitu vingi sana kuonyesha watu, of which tayari kila mmoja anajua uwezo wa Edwin Balua uko vipi. Ni namna gani ambavyo anatakiwa kucheza kitimu, acheze na wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwa pamoja zaidi. Kwa hiyo naamini wanapocheza kwenye ardhi ya nyumbani wanakuwa hawapo comfortable sana, kwa sababu aina ya watu ambao wamewazunguka wanajua kwamba wakikosea, wakitoka kwenye media watasemwa, wataambiwa hichi na hichi, hichi na hichi, kitu ambacho nadhani kuna muda inakuwa si sahihi sana. Kwa mfano baada ya mechi ya Stars dhidi ya Ethiopia kwenye page ya Abdi Banda tuliposti pia kwenye PMTV ya Insta, si ndio? Aliulizwa kwamba ndo mmeamua kama vile kututelekeza, akasema si mmeamua kazi ya wanaume kuwapa nani?
Vijana.
Wavulana. Jana baada ya ushindi Novatus Dismas aliongea hilo neno akasema kwamba hii
Yeah.
Hii ndo kazi ya vijana hii.
ndio kazi ya vijana. Na maana kuna namna hata wenyewe wakikaa hivi mitandaoni wakipitia pitia wanaona kile ambacho kinachokuwa kinafanyaje kinaendelea zaidi. Kwa hiyo naamini hapa Tanzania huwa wanakuwa na pressure kubwa sana. Angalia jana tuko ugenini, tulikuwa tuna mashabiki wachache sana, especially viongozi pamoja na wachezaji ambao walikuwepo katika upande wa benchi la ufundi ndo walikuwa wameenda kwenda kuisupport timu yetu ya taifa, lakini wamepambana. Na tusisahau pia wamefanya comeback kwa sababu tulikuwa tushafungwa goli la kwanza, si ndio? Ambalo alikudumu hata ndani ya dakika 10. Baada ya hapo unaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja anaenda kufanyaje? Anaenda ana score goli. Kwa hiyo ukiangalia ni kwa asilimia kubwa hawa ni wachezaji ambao inawezekana wakiwa Tanzania wanakuwa na pressure kubwa sana kuliko wanapocheza kwenye upande wa viwanja vya ugenini. TFF hebu wakae waliangalia hili swala. Kama kuna uwezekano tujaribu hata kucheza mechi moja.
So liangalieje?
No, kwa mfano kuna kitu kimoja hapa katikati,
Achana bana.
Ya kwamba tucheze mechi moja nje au?
Amrouche alikuwa anaita timu ya Taifa Stars pasipo kuposti kikosi kama mnakumbuka. Hii yote pia naye mwenyewe kuna kitu ambacho alikuwa amekinoti kwamba nikitangaza kikosi wiki moja kabla Watu wakianza kukishambulia, wachezaji wanaingia kwenye upande wa pressure.
Yeah. Sasa kikosi mali ya jamii, sio mali ya kocha.
Yaani hii ni timu ya taifa, sio ya mtu mmoja.
Tunakubaliana tu. Jamani, kuna 1 2 3, si mmeona?
Tunataka tujue nani ameitwa.
Petro ametaja mechi nyingi ambazo tumeshinda tukiwa ugenini.
Ndio hicho nakuaga watu wana hamna.
Hakuna pressure huko.
Sasa inatakiwa kuna muda
Timu inaondoka kimya kimya.
Kwa
tujivunie kwamba kwenye uwanja wetu wa nyumbani, yaani tutafute kwanza tatizo ni nini. Kwa sababu manake tunavyoenda ndio hivi hivi kuna AFCON inakuja.
Ambao tutacheza nyumbani.
Tutacheza nyumbani. Kwa tutegemee zote ni sare hizi. Tutafanyaje kama tutakuwa hatutafuti suluhu ya hapa nyumbani?
Au si tuombe tukacheze Uganda.
Tutaenda Uganda huko.
Mambo gani haya?
Hivi ukiangalia mechi iliyopita kwa hichi tunachokizungumza na kile ambacho hata Novatus alikizungumza jana mara baada ya mchezo kwamba hii ni kazi ya vijana.
Yes. Yeah.
Inawezekana kwamba kuna jumbe nyingi ambazo zilikuwa zinatoka kwenye mitandao ya kijamii zinawafikia wachezaji. Kilichobadilika kutoka mchezo uliopita na mchezo wa jana wa ushindi ni kipi hasa? Yaweza au yafaa au ni sahihi kusema ni juhudi tu ambacho kilibadilika?
No. Hata approach ya mwalimu pia ilibadilika. Ukiangalia mechi iliyopita mwalimu alianza na Kibabage na Mohamed Hussein. Lakini angalia mechi ya jana ameanza na 4-3-3, amekuja amemwanzisha Edwin Balua, amemwanzisha Waziri Junior, amemwanzisha na Clement Mzize. Lakini nyuma yao alikuwepo Novatus Dismas, alikuwepo Faisal Salum Abdalla pamoja na Mudathir. Na ukiangalia hata mechi ya Ethiopia ambayo tumetoa sare, kama ulitazama vizuri baada ya kuingia Mudathir kuna vitu vilikuja vikaongezeka. Yani hata ile timu kuna namna ilikuwa inabadilika. Kuna muda unahitaji watu ambao watakuwa na uwezo pia wa kukaa katika eneo la hatari, lakini kupiga mipira ambayo itakuwa inaanguka. Lakini pia kwenye kuzuia. Ukiangalia kwa namna ambavyo tulikuwa tunacheza jana, of course kuna vitu vingi hata mwalimu aliviona kwenye mechi